Taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wanaharakati na familia za waliofiwa na wapendwa wao wakati wa maandamano wametoa taarifa kwa idara ya polisi kwa wataandaa maandamano ya amani tarehe 25 Juni mwaka huu. Wakati huo huo, familia hizo zimeendelea kudai haki kwa wapendwa wao waliofariki wakati wa maandamano. Aidha, wamemuomba Rais William Ruto kuomba taifa msamaha. Fatme Suleiman na mengi zaidi.
Wanaharakati wametoa ilani kwa idara ya polisi kuwa wataandaa maandamano ya amani Jumatano tarehe 25 Juni mwaka huu. Wameeleza kwamba maandamano hayo ni ya kuwakumbuka wenzi wao waliofariki katika maandamano yaliyopita.
Issued a notice to the relevant authorities of our intention to hold a peaceful prayer meeting, assembly and march on 25th June 2025.
Aidha, wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuwa wasitume wahuni kuharibu na kuvuruga maandamano, wakieleza kwamba kumekuwa na tabia ya wahuni kuvuruga maandamano.
Urgent and sincere caution to politicians across the divide. Do not send your goons. We pray and we ask that you do not hijack this moment.
Wanaharakati wameeleza kwamba siku ya maandamano watafanya maombi na kuweka maua katika maeneo maalum ambapo waandamanaji walipigwa risasi na damu yao kumwagika.
We will be holding interfaith prayers and laying flowers at key locations in Nairobi, also accompanied by candlelighting ceremonies, where some of our children were shot and killed.
Vilevile wametoa matakwa yao kwa serikali kuwashughulikia: moja, kukamatwa kwa polisi waliohusika kuwaua waandamanaji; mbili, haki kutendeka kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, na Rais William Ruto kuomba msamaha kwa taifa, na mwisho kuwa na mageuzi katika idara ya polisi ili ukatili uishe.
Our key demands are as follows. Immediate arrest and prosecution of the police officers who shot and killed our children. From justice for our families who remain traumatized and abandoned. Public acknowledgement and formal apology from President, Minister of Interior, comprehensive police reforms to end extrajudicial killings.
Wakati huo huo, familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano zinalilia serikali na kuendelea kudai haki, wakisema kwamba serikali imewatelekeza.
Lea watoto kama hao wafike hiyo size alafu akufa akuache. Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Tukifikiriaga serikali itatuangalia, tunakaa tukidhaniaga Kenyans watatuangalia, lakini hakuna mtu mwenye anatuangaliaga.
Fatime Suleiman, TV47.